Siku ya kihistoria imekaribia.
It's Miss Tanzania 2018 ikiwa ni day 4 tukiwa kambini, vitu vingi vinakuwaga vinaendelea, mambo mengi yanakuwa yana happen, na hii ndio sehemu ambayo warembo wanakuwa wanafanya mazoezi ya kudance, wanafanya mazoezi ya kutembea, lakini one of the person ambaye anakuwa anahakikisha warembo wanaweza kutembea vizuri, huyu hapa. Mambo vipi Ben?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Fresh kabisa. Habari ya warembo wako?
Salama.
Wewe ni moja kati ya walimu ambao nimekutana nao kwenye hichi kinyang'anyiro cha kumtafuta mrembo, ambapo tushawahi kukutana kwenye Miss Dar es Salaam. Experience ambayo unazidi kuipata unapokuwa na warembo tofauti kama hivi, huwa inakuwaje?
Actually experience yake ni nzuri sana sana. Alafu yani natamani kama na wengine jinsi ninavyojisikia mimi mngekuwa mnajisikia hivyo. Kukutana na warembo kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania ni nafikiri ni kitu kimoja kizuri sana. Na kuwaweka pamoja, kuwafundisha ni experience ambayo mimi binafsi najivunia na ilikuwa ni moja kati ya ndoto yangu kufundisha Miss Tanzania. Nafikiri nilikwambia. Yeah, kwa hiyo nafikiri kufika hapa kwangu ni experience.
Unawaonaje warembo wakoje? Yani ukizingatia wewe una uzoefu hapa, hao wakoje? Wanakupa ushirikiano kiasi gani, au ni wasumbufu vipi, au kuna kitu ambacho kinakwamisha kazi yako katikati hapa?
Actually warembo wako vizuri. Wote wako vizuri. Hawa ni washindi kutoka walikotoka. Kila mmoja ana ubora wake na uzuri wake. Madhaifu yako kila sehemu. Kila mtu ana madhaifu yake, lakini ni wepesi, wanaelewa haraka na wanajifunza kwa urahisi. Yani hawanipi shida. Kusema ukweli hawanipi shida. Nadhani tukiendelea hivi tutafanya kitu kizuri zaidi. Ndio.
Huyo ni mwalimu ambao anafundisha warembo kutembea, anaitwa Benny Masai, and of course ametuhakikishia kwamba tutaendelea kuona vitu vingi na vizuri kutoka kwa warembo, and nikukumbushe kwamba we are road to Miss Tanzania 2018 ambayo itakuwa ni tarehe 8 Septemba, so keep watching, endelea kuona kile ambacho kitakuwa kinaendelea na usiache kununua tiketi kwa sababu itakuwa ni historia ya kipekee.
Ingilio VVIP ni shilingi 150,000, VIP ni shilingi 100,000 na kawaida ni shilingi 70,000 tu. Tiketi zinapatikana The One Free Market, Eaters Point Masaki, MS Barbecue Mlimani City, Dig Sound Magomeni, Fly Zone Travel and Tours Shamo Towers Mbezi Beach na Imans Boutique Saloon and Spa Kunduchi. Usikose burudani ya bei yote.